Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, siku moja baada ya Azam FC kutwaa kwa mara ya kwanza ubingwa wa michuano ya Kagame, mashabiki wa soka Tanzania wamebaki na swali juu ya nini kilitokea kabla na baada ya mchezo. Na kama haufahamu, haya ndio yalijitokeza kwa mikwara ya mapema toka kwa mashabiki wa Gor Mahia.
Hawa ni mashabiki wa timu ya Gor Mahia, wameingia sasa hivi kutoka Kenya, wamekuja na tatu lao ambao wamelipaki hapo pembeni. Idadi yao ni kubwa, wamekuja kuwasapoti mashabiki wa mwanzo waliofika kuisapoti timu hii, na wote wana imani kuwa wataibuka na ushindi katika mechi hii ya leo. Tuwasikilize mmoja mmoja, wanasema nini, wanazungumzia nini mchezo huu wa leo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Spana Boy. Hiyo jina langu la utani ya Gor Mahia.
Kuelekea mechi hii ya leo ya fainali kati yenu na Azam FC, unadhani nani anaweza kaibuka ubingwa wa kombe la Kagame hii leo?
Lilo sisi wali baba. Sisi tunatoka na lili kikombe tunarudi nayo Nairobi Bara City Stadium. Tunarudi nayo huko.
Azam FC ni timu ambayo imeingia mpaka fainali, haijafungwa na timu hata moja. Japo nyewe mna rekodi hiyo, lakini mmeruhusu magoli. Unadhani ni kipi kitasababisha muweze kushinda?
Okay, kisisi venye tunajiamini tuko na mshambulizi, lakini tukiangalia mwenendo wa nini Azam, mwenendo wao uko pole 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 pole, lakini sisi letu ni tunakuja tunashambulia magoli matatu nne sita, twende zetu.
Biashara ni biashara.
Katika mechi hii ya leo ambayo mnaenda kucheza na Azam FC, kitu gani ambacho kimewavuta hasa mpaka mmeweza kuwasili moja kwa moja uwanjani hii leo katika mechi ya fainali, ikiwa kuna baadhi ya mashabiki waliweza kufika mapema?
Ni ile uungano wa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wana roho nzuri ya kucheza mpira na wana nguvu, alafu tena wanacheza vizuri. Ndio maana yake tumetoka Nairobi tukuja mpaka hapa Tanzania kuwa support turudi na kikombe Nairobi.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia ambao wote wana imani hii leo watarudi na ushindi kwao nchini Kenya, watapeleka kikombe hichi cha CECAFA msimu huu. Hapa nipo na brother mwingine naye anazungumzia mchezo huu wa leo.
Yes, mchezo huu wa leo hata sio swali ya kuuliza, manake tumekuja kuchukua kikombe turudi nao nyumbani kwetu Nairobi. Yes. Yes, we have the numbers. Na hii timu ni ya community. Na sisi ndio masponsor wa Kogalo.
We come from Kenya, our country, and we need to give you some dress down. Are you ready for it? Now, we are all supporters of Gor Mahia from Kenya.
Na tumeambiwa Azam watafunga tatu. Sisi hatuna shida na hiyo. Wakifunga tatu tunafunga nne.
Lakini mikwara hiyo ikaanza kugeuka pale nahodha John Bocco alipoziona nyavu za Gor Mahia. Na kama haitoshi, Kipre Herman Tchetche akamalizia kwa kupiga msumari wa pili. Asikudanganye mtu ndugu yangu, ukizoea kula uyoga ipo siku utakula kichuguu. Baada ya kushinda sana, kichapo cha wageuza mashabiki wachangamfu wa Gor Mahia kubaki katika hali hii. Lakini huyu akaonekana kuchanganyikiwa zaidi kwa kusema haya.
Unazungumziaje mchezo wa leo kati ya Gor Mahia na Azam FC katika fainali jinsi ulivyokuwa?
Unajua Kiswahili nayo inanisumbua mimi, sijui Kiswahili. Sasa unajua tutaelewanaje?
Tell us how you can see the game today between Azam FC and Gor Mahia.
Kisungu pia hapo niko na shida.
Sasa kama hujui Kiswahili wala Kiingereza, umeongea lugha gani? Waswahili husema nazi hukunwa kabla ya kuliwa. Baada ya maandalizi mazuri, Azam FC wanatimiza msemo wa wahenga, anayefurahi mwisho ndiyo anayefurahi zaidi.